Nice place, Miriam.
Yes, karibu, thank you.
Asante.
Karibu sana, hapa ndio Unique Child Academy.
Mimi naitwa Hilda Nkabe au kama ninavyopenda kujulikana Mama Lukiza. Ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation. Lukiza ni kijana wangu wa kiume, mwaka huu anafikisha miaka 15 na yeye ana usonji au kwa Kiingereza unajulikana kama autism, ambao tunaweza tukasema ni tatizo au changamoto inayokuwa imetokea katika mfumo wa fahamu ambayo huwaga inagundulika kipindi cha utotoni, ambayo inasababisha changamoto kubwa tatu. Moja ni changamoto ya kutengeneza mawasiliano. Unakuta inakuwa ni vigumu kwa hawa watoto wenye autism au usonji kutumia maneno au ishara au vitendo. Unaweza ukasema unaweka scale ya 1 mpaka 10, kuna ambao wako mild huku labda kwenye 1 na mbele kidogo, wengine wako moderate hapo katikati na wengine wako severe. Kwa hiyo sio wote ambao wanaweza wakawa wakashindwa kutumia maneno au vitendo au nini, lakini tunaongelea tu kwa ujumla wake. Changamoto ya pili inakuwa ni changamoto ya kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanafikiri kwamba hawa watoto huwa hawapendi labda kuchanganyika au kucheza na wenzao na vitu kama hivyo. Sio kwamba hawapendi, ni kwa ajili tu ya ile changamoto iliyotokea katika mfumo wao wa fahamu, inakuwa ni vigumu kwao kufanya hivyo. Lakini changamoto ya tatu inakuwa ni changamoto ya tabia, kwa maana ya kwamba watoto wengi wanakuwa wana tabia zile za kujirudia rudia, repetitive behavior, au pia wanakuwa ni wapenzi wa routine, kufanya kitu hicho hicho kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wale wachache ambao wanakuwa na changamoto za kitabia, kwa maana ya kwamba labda hasira za kupitiliza, vurugu za kupitiliza na vitu kama hivyo. Sasa sisi kama Lukiza Autism Foundation tumejikita zaidi katika kuelimisha jamii kuhusu usonji. Kutokana na hilo, tulipata mfadhili ambaye anaitwa Internews, ambao wamefadhili mradi ulikuwa ni mradi wa miezi 3 ambao ulikuwa unatuhitaji sisi Lukiza Autism Foundation kutumia wanahabari kuelimisha jamii kuhusiana na usonji au autism. Kwa hiyo sisi tumeamua kutengeneza hii makala ya television ikiwa ni moja ya njia ya kuelimisha wanajamii kuhusu usonji, lakini tukijikita zaidi katika kuonyesha umuhimu wa elimu jumuishi.
Hiki ni chumba ambacho tunasema ni cha kujiachia, mahali ambapo mtoto atakapumzika. Inaweza hata ikawa ni muda wa darasa kawaida, lakini anajisikia siku hiyo amechoka, anahitaji tu aje awe na muda wake, anaruhusiwa kuwa hapa ya.
Amechoka, time out. Vizuri sana.
Lakini pia hata muda wanapopata chai ya uji wa saa 4 na chakula cha mchana wanapatia katika hili eneo hapa.
Kwa hiyo tumekuja hapa Iringa kwenye kituo kinachojulikana kama Unique Child Academy, ambacho tunaweza tukasema ni kituo jumuishi au tunaweza tukasema ni shule jumuishi, na lengo likiwa kutengeneza hii makala kuitumia katika kuelimisha jamii kuhusu usonji na umuhimu wa elimu jumuishi.
Jina langu ni Miriam Elisha, ni mtaalamu wa elimu jumuishi kwa kusomea. Kwa sasa ninaendelea na masomo yangu ya shahada ya uzamivu PhD katika eneo la elimu jumuishi, na nimejikita katika eneo elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji, na kwa takriban miaka 14 sasa nimekuwa nikifanya kazi hizi za maendeleo na makuzi ya watoto na taasisi mbalimbali katika nafasi mbalimbali. Ila kwa sasa ni mkurugenzi wa kituo hiki cha Unique Child Academy, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi hii ya Buyegi Trust Fund ambayo yenyewe ndiyo inayotuwezesha kwa kujaziliza kwa maeneo ya rasilimali katika kuhakikisha basi shule ya Unique inaendelea. Na tulianza hapa kutoa hii huduma na elimu jumuishi tangu mwaka 2018 mwezi Januari, na tulianza na watoto watatu ambao kati yao wawili walikuwa ni wa kwangu. Mtoto wangu wa pili ana usonji na sasa hivi ana umri wa miaka 8. Katika hao watoto 30 tulionao ni watoto 8 ndio wana dalili Usonji. Elimu jumuishi sio tu kuwachanganya wale watoto kwenye darasa moja na shule moja. Tunasema ni ile elimu ambayo mazingira kwanza yameshabadilishwa ili kuweza kuendana na mahitaji ya watoto wanaoingia kulingana na mahitaji yao, kwamba kila mtoto aliyoko katika hiyo shule watu wanafahamu, uongozi wa shule unafahamu mahitaji yake ya kielimu na umezingatia kuweka mazingira yatakayokutana na hilo hitaji ili kumfanya mtoto apate elimu stahiki sawasawa na wengine.
Number one, spelling of number one.
O N A.
Okay, number 6.
Okay. 2, 7, 7.
7. Good children. Number 8.
Keep it up, keep it up, do it another time.
You are the Wednesday, Thursday, Friday. Wow. What is this? Animals. Yes, animals. Giraffe. Gorilla, yes, gorilla. Banana. Banana.
Ukitaka kufanya elimu jumuishi kwa ufasaha, 25% ya population ndio iwe wale wenye mahitaji maalum ya kielimu, alafu 75% iwe ni wale wenye mahitaji mengine, ili uweze kuhakikisha basi ile wale wengine ambao hawana mahitaji wawe wengi kuliko wale wenye mahitaji maalum. Katika miaka hii ya kufanya hii elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji, tumeona manufaa mengi na tumeona kwamba ni kitu chenye manufaa kwenye jamii. Cha kwanza ambacho kwetu sisi ni kikubwa sana, kabla hatujaanza sisi hakukuwa na shule yoyote au kituo chochote ambacho kinataka kutoa. Ulikuwa ukiwa na mtoto wakishagundua tu ana mahitaji maalum au ana usonji, kwa sababu hauonekani, wakishagundua huyu mtoto yuko tofauti, mzazi utaitwa umtoe. Lakini faida nyingine tumeona ni katika mabadiliko na namna inavyowasaidia hawa watoto katika kufikia zile hatua muhimu ambazo tunatamani wazifikie, kama kwenye mawasiliano, kuhusiana na hali tabia. Tumeona wanapochanganyika na watoto wengine inawasaidia kuzifikia hizo hatua kwa haraka sana. Lakini pia tumeona inawasaidia hawa wengine ambao wanakuwa kwa hali ya kawaida, ambao hawana changamoto yoyote. Tunaona inawasaidia sana kuwajengea hali ya kujali, wanakuwa ni watu wanaojali sana wenzao. Lakini pia imewajengea hali ya kuwa matured, kujiona kwamba I'm a role model, na wenye kuheshimu, wanaheshimu tofauti za watu wengine. Kwa sababu ya kufanya elimu jumuishi, sisi hapa ratio yetu, ratio ya mwalimu na wanafunzi ni mwalimu mmoja kwa wanafunzi watano, ili aweze kumhudumia kila mwanafunzi kulingana na mahitaji yake. Na wanakaa katika meza za duara au meza ambazo wote wanatazamana, ili kila mmoja aone mwenzake anachofanya, kwa sababu wanaona wenzao wanafanya hivyo. Na faida nyingine ambayo nimeiona kwenye elimu jumuishi, kwa sababu sisi kwenye elimu jumuishi tunatumia zaidi kujifunza kwa picha, katika kuona, tunasema ni aina za kujifunza zinazogusa makundi yote na hali zote za kujifunza. Kuna watu wanaojifunza kwa kuona zaidi, wanajifunza zaidi kwa kuona, wengine wanajifunza zaidi kwa kusikia, kuna wengine wanajifunza zaidi kwa kutenda. Sasa hii inawasaidia sana watoto wenye mahitaji maalum ya kujifunza, lakini pia inawasaidia zaidi wale watoto wasio na mahitaji maalum ya kujifunza, kwa sababu ni njia bora zaidi za kufundisha. Kwa hiyo haya ndio manufaa ya elimu jumuishi. Na katika mazingira yetu tumeweka kwa namna ambayo sisi tunasisitiza katika michezo zaidi, kujifunza kwa njia ya michezo. Tumezingatia zile rangi na mwanga wanaohitaji watoto wenye usonji. Lakini pia tuna vyumba maalum kwa ajili ya kufanya sensory stimulation na hata kuwapa mazingira ya ku calm down wanapokuwa wamepata meltdowns. Wanakuwa kuna chumba maalum kwa ajili ya kufanya hivyo. Na pia kujifunza kwa njia ya kidijitali kwa kutumia picha.
Lakini pia kwa kujifunza kwa kutumia iPad au tablets, wengi wanapenda kujifunza kwa njia hiyo. Kila mtoto ameandaliwa mpango wake maalum wa kujifunza, kwa Kiingereza tunauita IEP au Individualized Education Plan, ambayo kila mtoto tumemwangalia maeneo yake ambayo yuko vizuri, maeneo gani yana changamoto ambayo yanahitaji kuwekewa mkazo. Alafu katika kila eneo lenye changamoto tumewekea mpango ambao tunauweka kwa miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo huu unakuwa ni mpango wake ambao tumeuweka, na kila siku tumemfanyia tathmini kuona anaendelea vipi katika hilo eneo, ambao kuna tathmini ya kila siku, kuna tathmini ya kila wiki, kuna tathmini ya kila mwezi, na baada ya miezi mitatu kunakuwa ni muda wa kufanya tathmini ya pamoja na kushirikishana pamoja na mzazi. Mbali na masomo ya darasani haya ya kusema, kusoma, kuandika, kuhesabu na hizo life skills nilizozisema kama kutumia choo, kula mwenyewe, kujivalisha mwenyewe, tunapenda sisi tumejikita zaidi katika kumwangalia mtoto na kugundua ana interest gani. Ndio maana tunatoa madarasa ya muziki, kupiga vyombo vya muziki, kwa sababu tumegundua wengi wanajifunza kwa njia ya nyimbo na njia ya muziki, na wengi ni wazuri sana katika kupiga vyombo, wengi ni wazuri sana kwenye kuimba. Yani anakuwa na talent ambayo unaona hii ni extraordinary, sio ya kawaida. Wengine ni wachezaji wazuri wa mpira. Kwa hiyo hivyo vipaji vyote tunahakikisha anapata muda mwingi wa kufanya kile anachofurahia kufanya. Na tumegundua unapompa muda mwingi wa kufanya kile anachofurahia kufanya, anakuwa na utulivu pale unapomtaka afanye haya mambo mengine.
You Allah, Jehovah.
E U I
I believe, I believe, I believe, I believe.
U Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ningependa kuwashukuru partners wengine ambao tulishirikiana katika huu mradi wa miezi mitatu wa Inclusive Media Project, wakiwemo Connect Autism Tanzania ambao wao wako huko Moshi, lakini pia tumeshirikiana na Dr. Regina Mengi Foundation, lakini pia tulishirikiana na wataalam mbalimbali wakiwepo wataalamu wa mazoezi tiba kama Dr. Godfrey Kimati, Dr. Said Kuganda na wengineo. Faida kubwa ya elimu jumuishi inampa nafasi kila mtoto kuweza kwenda shule pale alipo, kwa sababu kuna wazazi wengi ambao inabidi hata wahame mikoa kabisa kwa ajili kuna mkoa fulani ndio una shule nzuri, mostly utakuta ni Dar es Salaam, lakini pia tunataka kuonyesha kuna mikoa mingine nayo ina shule na vituo vizuri vile vile. Kwa hiyo tunataka tufike wakati iwe ni kitu cha kawaida na kukubalika.